Ninayo furaha ya kuwepo nyumbani mwa Bwana jioni ya leo, lakini zaidi ninayo furaha kuwepo kwenye kanisa la Gongo la Mboto, na mimi ni mtoto wa mahali hapa. Wangapi wana uhakika na hilo?
Amen.
Amina. Wangapi wananifahamu? Amina. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Apostle Michael Felix Simba, na tokea kanisa la Agape Restoration Christian Church pale Itigi. Amina.
Amen.
Na Bishop baba yetu Bishop Grayson Badatu, yeye pia ni mlezi wangu, ananiangalia, ananilea, na ninapokuwa na maswali huwa anakimbilia kwake, na yeye amekuwa bega kwa bega na sisi. Lakini jioni ya leo ninao wageni ambao nimeambatana nao, ni watumishi wa Mungu, ni watoto wangu. Amina.
Amen.
Nilipokuja hapa basi na wenyewe wakasema leo tuko pamoja, tunataka tukamuone babu. Amina. Kwa hiyo nimewaleta basi niwainue na wenyewe waje watusalimie, na kama wana neno la kusema waje waseme na kanisa.
Ehe.
Karibuni sana watu kutoka Singida.
Amen.
Karibuni. Karibuni sana. Amina. Basi nitampa Pastor Jacob, yeye atasalimia, alafu naye pia atamtambulisha aliongozana naye pia. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi awali ya yote namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kibali hiki ambacho amekiachilia siku ya leo kuweko mahali hapa, lakini pia kwa ajili ya babu, japo katika ulimwengu wa roho hatuna babu, tuna mababa tu. Mungu akubariki sana Baba Bishop Grayson. Haleluya, kwa ajili ya upendo wa tofauti kabisa ambao umeuachilia kwa ajili ya wajukuu kuweko hapa.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia mimi natokea Singida, niko kanisa la Agape, ni mchungaji au mtume mdogo.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Nikiwa na baba yangu mwenyewe, baba yangu mzazi wa kiroho, ananilea sio kiroho tu, mpaka mambo ya mwili ananinyosha hivi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo, lakini pia nimeambatana na nimtambulishe baba.
Karibu karibu.
Haleluya.
Amen.
Ni mchumba wangu. Mwezi wa 9 tarehe 27 tutafunga ndoa.
Amen.
Kwa hiyo hapo anayo alama.
Amen.
Hapo anayo alama tayari.
Eh.
Sijapita kona kona.
Eh.
Kwa hiyo nimenyoka hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa namshukuru Mungu sana, na imekuwa neema sana kuweza kufika katika madhabahu hii na kuweza kupata baraka za baba, kwa sababu wakati tuko kwenye hili jambo hakuwepo, lakini jambo limekuwa na baraka sana.
Amen.
Tumepata baraka za Baba Grayson hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hiyo neema ya ajabu.
Amen.
Lakini pia na yeye nimwachie mic azungumze kidogo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali tena kuja mahali hapa. Pia napenda kumshukuru baba yangu Grayson Badatu. Mungu akubariki baba.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Glory. Nimeambatana na baba yangu huyu hapa, baba yangu wa kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Nawapenda jamani.
Amen. Asante sana.
Basi Bishop, kwa ajili ya utambulisho huu basi turudishe kwako. Asante kwa nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye harusi hiyo wangapi wanataka kwenda Singida jamani? Kwenye hiyo harusi. Tunataka tupange hiyo harusi twende kabisa.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende wote tukale, tukanywe, tushangilie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninatamani kabisa kanisa letu la Gongo la Mboto liwe na sehemu kwa ajili ya kanisa la kule Singida. Amen.
Amen.
Si ndio jamani?
Amen.
Kama ni mtoto wa hapa na sisi ni watu wa kule. Kwa hiyo tunatamani Jacob na Glory.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Na mimi nilipo wakati nahubiri nilipomtazama Glory, hata siku moja nilimwambia wewe Glory, nakuona hivi, nakuona hivi, nakuona hivi. Hatimaye hayawi hayawi.
Amekuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ana jina zito sasa.
Amen.
Yaani hao wote wana majina mazito. Huyu Yakobo, alafu Huyu ni nani?
Glory.
Sasa hapo panapenyeka vipi hapo? Eh? Hapa kuna mzee mwenyewe Yakobo.
Eh.
Hapa anayelinda utukufu.
Eh.
Glory mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi karibuni sana, tunayo furaha kubwa na tunasema asante kwa ujio wenu.
Amen.
Kimoja ninachotaka kusema, kaitini kitini. Kimoja ninachotaka kusema ni kwamba ukiona chochote kile kinachohusu Mungu kinajiwa na wageni tofauti na wale hamjawafikiri, hilo jambo lina ushuhuda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kuthibitisha jambo lake kupitia watumishi wake. Hawezi kufanya jambo kama halina ushuhuda na watu. Kwa hiyo kwa maneno ya Mungu ambayo tunaenda kuyasikia, anza kupata ufahamu na fungua akili zako ya kujua kwamba Mungu yuko kazini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wengine ambao unawategemea kwamba watakuwa bado wako njiani, kama una uwezo wa kuwatumia message watumie, tuambie kwamba kipindi kinataka kuanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila kupoteza wakati, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninamuita mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Karibu Samuel. Mtumishi wa Bwana Samuel. Anafanyika kuwa baraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapokuwa kwetu anajisikia raha sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mimi ninachotamani, haleluya, kile hauna, haleluya, nasema kile basi jifunze kwa mwingine.
Amen. Amen. Hauna.
Haleluya. Kwa sababu kuna mtu analetwa kwa ajili ya wakati, ili ambacho kile hauna na wewe ujifunze namna gani ya kukipata kile kitu.
Amen.
Kwa hiyo bila kupoteza muda, nachotamani ni kwamba nimwachie madhabahu aendelee na huduma, na kama tulivyotangulia ile siku ya Jumatano na nikawaambia leo tena, amen.
Amen.
Wacha tuone Mungu atuhudumie tena siku ya leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tumuone nani jamani?
Mungu.
Mungu atuhudumie. Na si kwamba kama kuna wengine ambao unatarajia kwamba watakuja, waandikie message wasichelewe. Haleluya. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu.
Amen. Amen.